Na nikajua ni kwa nini Mungu kweli aliweza kumuona tu Sulemani ndio anaweza kuongoza wana wa Israeli after King David. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Hebu angalia 2 Chronicles 2 verse 6. Lakini nani anaweza kumjengea nyumba ikiwa mbingu? Lakini nani anawezaye kumjengea nyumba ikiwa mbingu hazimtoshi, wala mbingu za mbingu? Nami ni nani basi hata nimjengee nyumba isipokuwa kwa ajili ya pahali ya kufukizia mafusho mbele zake? Niwekee 7 verse 1, verse 1, verse 1 number 6. Acha nisome kwa hii yangu. 2 Chronicles 1:6. Solomon went up to the brazen altar before the Lord in the tent of meeting and offered 1,000 burnt offering on it. That night, God appeared to Solomon and said to him, "Ask for whatever you want me to give you." Solomon answered God, "You have shown great kindness to David my father and made me king in his place. To my father David be confirmed, for you have made me king over a people who are as numerous as the dust of the earth. Give me wisdom and knowledge that I may lead these people. For who is able to govern this great people of yours?" God said to Solomon, "Since this is your heart desire, and you have not asked for wealth, riches, or honor, nor the death of your enemies, and since you have not asked for a long life, but for wisdom and knowledge to govern my people, over whom I have made you king, therefore wisdom and knowledge will be given unto you, and I will give you the wealth, riches, and honor, such as no king who was before you ever had, and none after you will have. Praise the name of God. Bwana Yesu asifiwe. Ukijaribu kusoma andiko hili utagundua ya kwamba watu wengi kwa maisha huwa tunajikimbiza sana na kutafuta mambo ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Huwa tunang'ang'ana kila asubuhi kukukucha, tunaamka asubuhi na kwenda kutafuta utajiri, kutafuta mali ya dunia ili at least tuweze kuishi maisha mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Lakini niliposoma andiko hili nilipata another knowledge, another revelation ya maisha. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba si lazima sana sana tujikimbize. Like, watu wengi tunapoenda kumuomba Mungu, unakuta unaenda tunamuomba Mungu direct. Naomba unipe kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Naomba unipe kitu fulani. Lakini niliposoma andiko hili nilipata another revelation ya kwamba kuna jinsi ambavyo unaweza kumuomba Mungu. Kuna kitu ambao unaweza kumuomba Mungu, kitu kimoja, na kupitia hicho kitu kimoja Mungu anaweza kufungua milango ya vitu zingine zote. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia Sulemani. Solomon alijua kwamba ako na kila kitu. Solomon alikuwa mtoto wa mfalme. So alijua kwamba ako na kila kitu. So alipoenda kumuomba Mungu, kitu ya kwanza ambayo Sulemani alifanya, Biblia inasema he offered 1,000 band of offerings. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Yaani Sulemani alipoenda kumuomba Mungu, kwanza kitu ya kwanza hapa ndio nilisema kweli sio bure Mungu aliweza kumchagua Sulemani kuwa mfalme. Maana Mungu alichunguza moyo wa Sulemani na akaona hii moyo ni moyo ambao ni kama inamtambua Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. So Solomon wakati tu alienda kumwabudu Mungu, wakati tu aliingia alianza kumworship Mungu. Biblia inasema ya kwamba kitu ya kwanza ambayo alifanya, aliweza kutoa maelfu ya dhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. After ametoa maelfu ya dhabihu, ungedhani venye Solomon ameenda kutoa maelfu ya dhabihu, maybe angeomba vitu mingi. Maana kutoa maelfu ya dhabihu, obviously already hiyo dhabihu imeweza kumguza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa alikuwa na nafasi ya kuomba vitu mingi. Hata Mungu mwenyewe nadhani hata alishangaa. Naye Biblia inasema Mungu akamuuliza Sulemani, "Solomon, what do you need?" Ile dhabihu hata ilimshtua Mungu. Akamuuliza Solomon, "What do you need? Unataka nikupee nini Sulemani?" Solomon hata haku waste time, alimwambia Mungu, kenye tu mimi nataka unipee ni hekima. Maana baba umeweza kunipea kibali mbele ya baba yangu. Kwetu tuko wengi sana, tuko vijana wengi sana, Lakini mimi tu nikachaguliwa. Kweli hii ni kibali ambayo umenipea. Mimi nikupee nini Mungu? Ndio akasema wacha tu nikutolee dhabihu zote. Na mimi Baba kenye ninaomba, maana umeweza kunipea kibali mbele ya babangu na kunifanya nikuwe mfalme baada ya babangu. Watu hao wote ambao umeniachia, nitaweza kuwaongoza aje pasipo hekima? Bwana Yesu asifiwe. Leo hii mataifa yanaangamia maana yanaongozwa na viongozi ambao hawana hekima ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii jamii mingi yanaumia, jamii mingi yameisha, familia mingi zimeisha, maana zinaongozwa na wazazi, zinaongozwa na watu ambao hawana hekima ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the Lord. Mungu akaangalia moyo wa Sulemani na akaona ya kwamba oh, this man, kweli this man is genius. This man is genius. What he only need is wisdom. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akamwambia, na kwa sababu hujaomba nikupe mali, kwa sababu hujaomba niue maadui wa nchi yako, kwa sababu haya yote mambo ya dunia, na mimi nitakufa hiyo yote, nitakupea hekima na nitakuongezea, nitakupea utajiri wote wa dunia. Mimi Mungu nitakupea, kwa sababu ni hekima tu peke yake ndio umeniomba, na mimi sitakupea hekima peke yake, nitakuongezea pia utajiri wote wa dunia. Na kwa wafalme wote waliotangulia na ambao wanakuja, hakuna ambaye atakuwa tajiri kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia, Solomon hakuomba mali ya dunia. Solomon hakuna ng'ombe ambayo Solomon aliomba. Hakuna nyumba ambayo Solomon aliomba. Hakuna magari ambayo Solomon aliomba. Kenye yeye aliomba ni hekima ya Bwana. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Divine wisdom and knowledge have power. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini ambayo tunasoma hapa? Divine wisdom and knowledge, it has power. Leo hii Mungu akikupea hekima na maarifa kutoka kwa Baba, iko na nguvu sana, na hakuna kitu ambayo huwezi access ukiwa na divine wisdom and knowledge from God. Praise the name of the Lord. Praise the name of Jesus. So ningependa kuambia nini wiki hii? Unapoamka asubuhi, kitu cha maana ambao unafaa kufanya, kwanza mshukuru Mungu. Ya pili, mwambie Baba, Baba naomba unipe hekima na maarifa kutoka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukiwa na hekima, kitu ya kwanza, ukiwa na hekima na maarifa kutoka kwa Mungu, hata unapotoka kwenda kuongea na watu, hautaongea na watu kama mtu ambaye hajielewi, hautabishana na watu kama mtu ambaye hajielewi. Bwana Yesu asifiwe. Maana uko na hekima na maarifa ya Mungu. So hata ukiongea na mtu, kama mtu alikuwa amekuja na makasiriko zake, kama mtu alikuwa amekuja na mashida zake, maana uko na hekima na maarifa kutoka kwa Mungu, kuna jinsi ambayo unaongea na ule mtu na anaingia laini. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtu akiingia laini, kama kuna jambo ulikuwa unataka kwake, automatically Mungu anakupea kibali kwa ule mtu. Bwana Yesu asifiwe. That is the power of divine wisdom and knowledge from God. Praise the name of Jesus. Praise the name of God. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, ni mzuri sana tukiwa na hekima na maarifa kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa zimeangamia maana viongozi wa makanisa hawana divine wisdom and knowledge from God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mafamilia zimeisha, mataifa zimeisha, maana viongozi hawana divine wisdom and knowledge from God. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwenye mguu yako. Unaposimama, you just lift up your hands and tell God, Mungu naomba unipe divine wisdom and knowledge.